Kwa kweli mtangazaji, ni tatizo kubwa sana. Kwanza imeshtua dunia,
Mm.
yale ambayo yametokea kule Sudani kwa ajili ya udini, yanayotokea maeneo mbalimbali duniani kwa ajili ya udini ni kama yanakuja kwa kasi kubwa. Mimi nilitegemea jana baada ya yule shehe kutoa vitisho kwamba turuhusiwe tuanze kukata watu vichwa watakaoandamana, na swala la matamko makubwa makali dhidi ya dini nyingine, hizo ni chokochoko mbaya sana, ni dalili mbaya sana kwa nchi yetu, kwa sababu sijaona kama kuna upande mmoja, kwa mfano wa Kristo wakiwataki moja kwa moja Waislamu kwamba Waislamu mmekosea 1 2 3.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kama ni kiongozi fulani wa serikali anafanya madhaifu, Wakristo wanaeleza hoja ya udhaifu wa huyo kiongozi bila kujali dini yake.
Mm.
Kwa hiyo naona mimi kile ambacho kinataka kutokea Tanzania ni kitu cha hovyo sana. Ni kitu cha hovyo kwa sababu hizi chokochoko ambazo zinapandikizwa kiuni kiuni
Mm.
ni zile ambazo zimetokea Sudani, zimetokea Central Africa, zimetokea maeneo yote yenye migogoro ya kidini, zimeanza hivi. Yaani mtu anasema maneno mabaya kama yale, halafu mfumo unakaa kimya. Jambo hili sio sawa, sio sawa.
Yeah.
Na hiyo mitandao kwa mfano inayorusha tatizo nani, hizo hotuba kali kama zile, kwa nini haijachukuliwa hatua basi?
Yeah.
Kwa sababu kurusha tu tayari ni issue.
Ndio.
Yaani kurusha tu kwamba mimi nitakata kichwa mtu wa Kristo au watu fulani wana roho mbaya au hawamtaki mtu fulani kwa ajili ya uongozi wa taifa, hili jambo sio sawa. Hili jambo sio sawa. Yaani tunakwenda kwa ndio.
Na labda sasa tumefika tayari hapa, tumeshaanza kuona hizi chokochoko, tunaondokaje hapa? Kwa sababu kila mtu ukipita katika mitandao ya kijamii amezidi kushikwa na hasira, wengine wanapatwa na hasira kuona yale matamko yanatoka, wengine wanajaribu kabisa kuhamasika kuweza kuingia katika huo mkumbo. Tunachomokaje hapa?
Mimi ninadhani kuna kitu inaitwa mob psychology.
Mm.
Yaani mtu kwa mfano, kuna kiongozi mmoja huku kwenye siasa akawa anatuhumiwa kwamba ameiba fedha. Badala ya kutetea hoja, umeiba hela, umefanya moja mbili kinyume cha taratibu wa nchi, wanakimbilia kwenye udini kwamba huyu anatukana kwa sababu ni dini fulani. Jambo sio kweli.
Mm.
Mbona watu, kuna viongozi wa Kristo wazuri sana kwa mfano walioonyesha matendo mabaya, watu wamechukia. Kama ni magari wamechoma, kama ni maneno mabaya kwenye mitandao wamesema, wewe bwana kiongozi, wewe haijalishi dini yako, dhehebu lako, ni mwizi, ni mtu mbaya. Mimi nifikiri tungesimama kwenye, kama ni ufisadi, tusimame kwenye ufisadi baada ya kuingiza dini. Mimi sijaona tatizo la dini yoyote Tanzania hapa kwamba kuna kuoneana, pengine kuna dhehebu fulani naonea dhehebu lingine, sijaona moja kwa moja.
Mm.
Sijaona moja kwa moja. Kwa hii pengine mifumo yetu ya kiulinzi na usalama ichukue hatua, kwa sababu ndio mwanzo tu. Iliwahi kutokea pale OIC miaka fulani hivi kwa nguvu zote, miaka ya 90 ilitokea ile mijadala ya Ukristo na Uislamu, mijadala mikubwa sana kwenye mikutano. Baadaye viongozi wakapiga marufuku, hatutaki kusikia mijadala hiyo, nendeni msikitini, nendeni makanisani.
Yeah.
Hiyo mimi nafikiri viongozi wao walifanya vizuri sana. Vinginevyo ile trend ya miaka ya 92, 93 ile ya kuruhusu mijadala ya kidini hadharani kama mikutano ya hadhara ilikuwa inapelekea nchi kwenye machafuko makubwa.
Mm.
Nimefika mimi Somalia, bwana mkubwa.
Ndio.
Nimefika Somalia mwaka 90.
Mm.
Walikuwa kuna watu wale radical kabisa wa dini ambao mpaka unaogopa. Na ni kweli mwishoni miaka 90 unaona kilichotokea. Lakini ilikuwa hivi hivi kwamba sisi ni dini safi, wewe ni dini mbaya, wewe ni dini safi.
Zilianza.
Ni mambo ambayo sisi waandishi wa habari, nyinyi waandishi wa habari mkemee kwa nguvu zote, haiwezekani. Huu ni utoto, ni ushamba kama ushamba mwingine.
Mm.